الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول الشيخ محمد عفيفي الباجوري المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى في نور اليقين في سيرة سيد المرسلين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: ما أكرمه الله به قبل النبوة، ما أكرمه الله به، yale aliyomkirimu kwayo Allah kabla nubuwa, kabla ya utume. Anataka kuyataja mambo ambayo Allah jalla wa ala amemkirimu kwayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumpa utume. Kuna mambo mbalimbali ya takrima na utukufu na kumkweza mtume wake sallallahu alaihi wasallam aliyompa kabla ya kumpa utume. Anasema awwalu minhatin min Allah, tunu ya kwanza kutoka kwa Allah, ma hasala, ni ile iliyopatikana, min albarakati, katika baraka, ala ali Halima, kwa familia ya Halima. Tunu ni kitu cha thamani anachotunukiwa mtu. Kwa hiyo walitunukiwa familia ya Halima mambo ya thamani ambazo ni baraka. Alladhina kana mustaridhan fihim, familia ya Halima ambao alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kunyonya kwao, alikuwa ni mwenye kunyonya akinyonyeshwa na Halima as-Saadiya. Faqad kanu qabla hululihi binadihim mujdibin, walikuwa kabla ya kushukia katika wangwa wao au katika viwanja vyao, mujdibin ni wenye ukame, yani ilikuwa ardhi yao ni yabisa, ardhi yao ni kavu kame, haina rutba, hakuna mvua. Kwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushuka katika viwanja vyao, katika mji wao, walikuwa ni mujdibin, ni wenye ukame. Falamma sara bainahum, wakati alipokuwa baina yao, sarat ghunaimatuhum taubu min mar'aha, sarat ghunaimatuhum, vikawa vijibuzi vyao wale wanyama wao. Sarat ghunaimatuhum, vikawa vile vijibuzi vyao au viwanyama vyao, taubu min mar'aha, vinarejea kutoka katika malisho yake. Taubu vinarejea, aba ya ubu, aiban rajian, aibin aibun, wenye kurejea, yani rajiun. Kwa hiyo taubu min mar'aha, vinarudi kutoka katika malisho yake. Wa inna adra'aha latasilu labana, na hakika viwele vyao vinachirizika maziwa, viwele vile vya maziwa vinachirizika maziwa. Yani wakawa sasa wanyama katika kheri, wanaporudi kutoka malishoni maziwa yamejaa mpaka yanachirizika kutoka kwenye vile viwele. ويرحم الله البوصيري حيث يقول في همزيته، الله أمرهم والبوصيري wakati aliposema katika hamzia yake, kwa sababu Busiri huyu ndio yule mwenye burda wanaoita albura, si burda ya Kaabi, burda yake yeye ni ya amin tadhakkuri jirani bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, burda hiyo ambayo imejaa mambo mengi katika taamat, bid'a nyingi na shirkiyati zimejaa katika burda hiyo ya Al-Busiri. Kwa hiyo pia ana kitabu inaitwa Hamzia Abiyati. Katika aliyosema asema wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u, na pindi akimdhalilisha Allah, wa idha sakhara al-ilahu unasan, na pindi akiwadhalilisha Allah watu, lisaidin, kwa ajili ya kumtumikia mtu mtukufu au mtu mwema, fa innahum su'ada'u, basi hakika wao ni wema. Na wao Allah subhanahu wa ta'ala Akikudhalilisha katika jambo katika kumtumikia mtu mwema au kukitumikia kitu chema, basi na wewe unakuwa mwema. Kwa hiyo watu wa Halima walikuwa ni wema kwa sababu walimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwema. Wa idha sakhara alilahu unasan, na pindi atakapowadhalilisha watu atakapowathalalisha Allah watu lisaidin, kwa ajili ya kumtumikia mtu mwema, fa innahum suadau, basi hakika na wao ni wema. Thumma aqaba dhalika ma hasal, kisha akafuatishia hilo lile lililopatikana min shaqqi sadrihi, na kupasuliwa kifua chake. Thumma aqaba dhalika, kisha akalifuatishia hilo hili la kupewa baraka na khairi kwa familia ya Halima, akafuatishia suala la kupasuliwa kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma aqaba dhalika, kisha akalifuatishia hilo ma lile ambalo hasala lilipatikana min shaqqi sadrihi, na kupasuliwa kifua chake, wa ikhraji hadhi shaitani minhu, na kulitoa na kuitoa sehemu ya shaitani kwake yeye, akatolewa sehemu ya shaitani. Kila mwanadamu huwa na sehemu ya shaitani katika mwili wake. Kwa hiyo akaja malaika wakampasua wakaitoa ile hadhi ya kishaitani. Walaysa hadha bilajibi, na halikuwa hili ni geni, halikuwa hili ni la ajabu. Walaysa hadha bilajibi ala qudrati llahi ta'ala, na halikuwa hili ni la ajabu juu ya uwezo wa Allah hali ya kuwa ametukuka. Faman istabada dhalika, mwenye kuliona mbali hilo, yani anaona kwamba ni jambo lisilowezekana. Man istabada dhalika, mwenye kuliona mbali hilo, kana qalila nadhari, anakuwa ni mchache wa kufikiria, anaona kwamba jambo hili liko mbali, haliwezekani, liko mbali na akili. Vipi mtu apasuliwe kifua chake? La yaarifu min quwwati llahi shay'a, hajui kuhusu nguvu za Allah kitu chochote. Kama ikiwa hapo zamani watu walikuwa hawajaona haya, lakini sasa yapo watu tu wa kawaida na mikasi yao na makoleo yao, wampasua mtu wakatoa wanaovitoa kwa operation, wakamshona akarudi kama alivyokuwa. Vipi jambo hili liwe limetakiwa na Allah tabaraka wa taala, khaliqus samawati wal ard, aliumba mbingu na ardhi wa ma bainahuma. Kwa hiyo si jambo geni wala si jambo la ajabu. Lianna kharqa al'adati lilanbiya'i, kwa sababu kwenda kinyume na ada kwa mitume, laysa bil amri almustahdathi, si jambo lenye kuzushwa, wala almustaghrabi, wala si jambo lenye kuonwa geni. Jambo likawa linafanyika limekwenda kinyume na ada. Manabii wakawa wanafanya mambo kinyume na ada, na kama tulivyoona katika baadhi ya muujizati al-anbiya, Nabiullahi Salih alayhi salatu wassalam alimtoa ngamia jike kutoka kwenye jiwe. Toa ngamia, akamtoa ngamia jike. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kama atakavyoeleza hapa, alimsahilishia Allah tabaraka wa taala, akiangusha fimbo yake inageuka kuwa nyoka, akiikamata inarudi kuwa fimbo, wahakadha. Wa min almakrumati alilahiyya, na miongoni mwa mambo matukufu ya Allah, karama zile alizomkirimu Allah mtume wake sallallahu alaihi wasallama, taskhiru alghamamati lah, ni kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake. Wa min almakrumat, na katika mambo yenye kukirimiwa alilahiyya au mambo matukufu ya Allah, taskhiru alghamamati la, ni kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake. Fi safarihi ila Shami, katika safari yake ya kwenda Sham, Allah alimdhalilishia. Hatta kanat tudhilluhu, mpaka kikawa kiwingu hicho kinamfunika yeye. Hatta kanat tudhilluhu, mpaka kikawa kinamfunika yeye. Fil yaumi saifi, katika siku ya joto kali, siku ya kiangazi, mchana wa kiangazi, jua kali jangwani, kinakuja kiwingu kinamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yashtariku ma'ahu ahadun fil qafila, hashirikiani pamoja na yeye yoyote katika msafara, afunikwa yeye peke yake. Kama rawa dhalika, kama alivyolipokea hilo Maisaratu ghulami Khadijata, Maisara mtumwa au kijana wa Khadija, alladhi kana musharikan lahu fi safarihi, ambaye alikuwa ni mwenye kushirikiana yeye katika safari yake. Maisara akaja akasimulia, huyu Muhammad huyu akitembea kwenye jua, kiwingu chaja kumfunika yeye tu. Wa hadha ma hababahu ila Khadija, na hili ni katika lile lilompendeza Khadija, yani akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata khatabathu li nafsiha, mpaka akamposa yeye Mtume kwa ajili ya nafsi yake. Khadija akamposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watayaqanat, na akayaqini, anna lahu fi almustaqbal sha'na, kwamba ana yeye katika mustakbali jambo kubwa, kwamba huyu ni mtu atakuwa na jambo kubwa, huyu ni mtu mkubwa huyu. Walidhalika lamma jaatuhu an-nubuwa, na kwa sababu hiyo wakati ulipomjia yeye utume, ulipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam utume, alipoletewa utume sasa, kanat asra'a an-nasi imanan bihi, alikuwa Khadija ndio mpesi zaidi wa watu kwa kumwamini yeye, ndiye mtu wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam tanzur ayatan ukhra ziyadatan ala ma alimathu, na hakungojea muujiza mwingine au alama nyingine ziada ya yale aliyoyajua, min makarimi al-akhlaqi, katika tabia tukufu. Yale yale anayojua yakamtosha kuona kweli huyu ni nabii. Walam tanzur, kwa sababu nadhara yanzur ikiwa imetaadishwa kwa ila ina maana ya absara, ameona. Lakini ikiwa hivi basi inakuwa na maana ya kungojea. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum, hawangojei. Lakini afala yanzuruna ila al-ibili, hivi hawatazami, kwa sababu imetaadishwa kwa ila. Wama sami'athu min khawariq al-adat, na yale aliyoyasikia katika yenye kukhalifu ada. Wama sami'athu, na yale aliyoyasikia Khadija, min khawariq al-adat, katika yenye kukhalifu ada. Wa min minanillahi alayhi, na miongoni mwa neema za Allah zilizoko juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min minanillahi alayhi, na miongoni mwa neema za Allah zilizoko juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana yasma'uhu min as-salami alayhi, ni yale aliyokuwa akiyasikia nayo ni kusalimiwa juu yake, min al-ahjari wal ashjari, na miti na mawe na miti. Mawe yalikuwa yakimsalimia, miti ilikuwa ikimsalimia. Fakana idha kharaja lihajatihi ab'ada, alikuwa akitoka kwa ajili ya haja yake anakwenda mbali. Yani kwa Waarabu katika miji yao watu majangwani ni kama vile watu wa pwani, yani sehemu za baharini. Ghaliban zamani watu hawakuwa na vyoo, kwa mtu akitaka kwenda haja anakwenda pwani huko, na wao wakitaka kwenda haja wanakwenda kwenye majangwa huko mbali. Hawakuwa wakiweka vyoo vyao vya kukidhi haja kubwa ndani, wanakwenda mbali. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anapokwenda haja abada, anakwenda mbali, hatta la yara binaa, mpaka haoni jengo lolote, nyumba zote haoni hata moja. Wayufdhi ila shi'abi, na anamalizikia vichochoroni katika njia za majabalini, yani wabutuni al-audiya, na katika na ndani ya majangwa. Fala yamuru bihajarin wala shajarin, halipitii jiwe lolote wala mti wowote, illa sami', isipokuwa anasikia as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, swala na salamu zi juu yako ya Rasulullah. Kudhibiti kwa lafdhi hili kwamba ilikuwa ikisema hivi inahitaji dalili, lakini kweli ilikuwa mawe na miti ilikuwa yakimsalimia. Sasa ni salamu hii, assalamu alayka ya Rasulullah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa lafdhi hilo hasa linahitaji kuthibitishwa kwa dalili, lakini ilikuwa mawe yakimsalimia. Kana wa kana altafitu an yaminihi wa shimalihi wa khalfihi, na alikuwa akizungusha uso kuliani kwake na kushotoni kwake na nyuma yake. Fala yara ahada, hamuoni yoyote. Waqad hadatha bidhalika an nafsi, Na amelizungumzia hilo kuhusu nafsi yake. Hadithi imepokewa na al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 2277, hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu hajaran bi Makkah, hakika mimi nalijua jiwe moja kule Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinisalimia mimi, kabla an ub'ath, kabla sijapewa utume. Inni la a'rifuhu al'an, hakika mimi nalijua hivi sasa. Pale Makka kuna jiwe lilikuwa likinisalimia nikipita, assalamu alayka ya Rasulullah, au assalamu alaykum wa rahmatullah mathalan. Jiwe lilikuwa likimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Asema wa inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua hivi sasa. Nikiambiwa jiwe gani nitakwambia hili hapa. Alhadith inda Muslim min hadithi Jabir bin Samura. Kwa jambo hili la kusalimiwa na miti au mawe hili limetokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, limemtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika makurumati alilahiyya التي أكرمها الله تبارك وتعالى على نبيه صلى الله عليه وآله وسلم، وهي من أعظم المنن، وهي من أعظم المنن. طيب، وليس في ذلك كبير إشكال، وليس في ذلك كبير إشكال، يعني وليس كبير إشكال في ذلك، na hakuna mushkili mkubwa katika hilo. Faqad sakhara Allahu aljamadat lilanbiya'i qabla, alividhalilisha Allah visivyokuwa na uhai wa dhahir. Ndio jamadat. Jamadat ni vitu visivyokuwa na uhai wa dhahir. Tukifasiri hivyo itakuwa ni bora zaidi kuliko kusema visivyokuwa na uhai kabisa. Jamadat ni viumbe au vitu ambavyo havina uhai kwa dhahir, kwa kuwa labda havikui kama vile mawe, au kwa dhahiri havipumui, lakini vina uhai ndani yake, si kwamba havina uhai kabisa, vina uhai tusioujua sisi. Kwa hiyo anasema Allah amevidhalilisha visivyokuwa na uhai wa dhahir kwa mitume kabla yake. Faasa Musa, ile fimbo ya Musa, iltaqamat ma sanaa saharatu Firaun, ilivimeza vile ambavyo vimetengenezwa na wachawi wa Firaun. Asa Musa, faasa Musa, fimbo ya Musa, iltaqamat, ilivimeza ma vile ambavyo sanaa saharatu Firaun, wamevitengeneza wachawi wa Firaun. Baada an tahawalat hayatan au hayatun tas'a, baada an tahawalat al-asa hayatan tas'a, baada ya kubadilika kugeuka kuwa ni nyoka mwenye kwenda mbio, nyoka anayekwenda mbio. Wa alqi ma fi yaminik talqafu ma sana'u, tupa kilichopo katika mkono wako wa kuume kitameza vile walivyovitengeneza, kwa sababu hivi vyote walivyofanya ni uchawi mtupu. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahirun wala yuflihu sahiru haythu ata, hakika yale ambayo wameyafanya ni vitimbi vya uchawi, vitimbi vya wachawi, na wachawi hawafaulu kwa namna yoyote atakayokuja. Kwa hiyo fimbo ya Musa ilibadilika ikawa nyoka, tena joka la kisawasawa, ikameza vile vijihibali na isiji zao, vikamba kamba vyao na vijifimbo ambavyo wao walifanya kiini macho kwa watu, mazingaombwe, wakaonyesha kana kwamba ni nyoka hivi. Lakini alipoangusha Musa fimbo yake likawa joka. Sasa joka lile likameza fimbo zote na kamba zote za wachawi. Thumma raja'at kama kanat, kisha ikarudi fimbo ile kama ilivyokuwa. Walamma daraba biha alhajar, na wakati alipopiga kwa fimbo hiyo jiwe, nabaa minhu almau, yalibubujika kutoka kwenye katika jiwe hilo maji.
Ithnatai ashrata aina, milizamu 12. Katika Kiswahili vya zamani, Kiswahili cha milizamu, nao ni zile chemchemu. Milizamu maana yake ni chemchemu, lakini mtaani hakipo hicho, kikoo cha chemchemu tu, milizamu 12. Fanabaa, asema nabaa minhu, zikabubujika kutokana na jiwe hilo, almau, yakabubujika kutokana na jiwe hilo, almau, mau, maji, ithnatai ashrata aina, milizamu 12, kwa sababu aliambiwa wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Kumbuka alipoomba unyeshelezo Musa kwa jamaa zake, tukamwambia ipige fimbo yako katika jiwe, piga. Alipopiga ikapasuka katika jiwe lile milizamu 12 kwa idadi ya koo zile na makabila ya Bani Israeli, na kila kabila likasimama katika milizamu yao ili watu wasije wakapigana, kila watu wakienda kwenye chemchemu yao. Kad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kwa hiyo anasema likulli sibtin, kwa kila kabila au kila koo, min asbati bani Israila ainu, miongoni mwa koo zile za Bani Israili ikawa ina milizamu moja. Wakadhalika ghairuhu min al-anbiya, na kama hivyo wasiokuwa hao katika mitume. Sakhara Allahu lahum ma shaa min anwa'i aljamadat, amewadhalilishia wao Allah kile anachokitaka katika aina mbalimbali za vitu visivyo na uhai wa dhahir. Litadulla aluqalaa, ili vifahamishe viwafahamishe wenye akili, ala adhimi qadrihim wa khatarati sha'nihim, juu ya ukubwa wa cheo chao na ukubwa wa hali zao. Khatara kwa maana ya ukubwa, wa khatarati sha'nihim ay 'idhama sha'nihim, na ukubwa wa hali zao. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Tayib, tabshiru at-taurati bihi, kutoa bishara Taurati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabshiru at-taurati bihi, kutoa bishara Taurati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kueleza kwamba hata Taurati, yani Torati ya Musa, Taurati iliyoteremshwa kwa Musa alayhi salatu wassalam, imetoa bishara juu ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema anzala Allahu at-taurata ala Musa, ameiteremsha Allah Taurati kwa Musa, muhtawiyatan ala ash-shara'i allati, hali yakuni yenye kukusanya sheria ambazo tunasibu ahla dhaka zaman, zinanasibiana na watu wa zama hizo. Anzala Allahu at-taurata ala Musa, aliteremsha Allah Taurati juu ya Musa, muhtawiyatan ala ash-shara'i, hali yakuwa ni yenye kukusanya sheria allati tunasibu ahla dhaka zaman, ambazo zinanasibiana watu wa zama hizo. Sheria zilizokuja kwenye Taurati zilikuwa zinanasibiana watu wa zama zile. Wanawaha fiha bidhikri kathiri min al-anbiya, na akaishiria Allah katika hiyo Taurati kwa kuwataja mitume wengi au wengi katika mitume, alladhina alima Allahu annahu sayursiluhum, ambao Allah alijua kwamba atawatuma. Famimma jaa fiha tabshiran birasulina alkarim, na miongoni mwa yale yaliyokuja katika hiyo Taurati kwa ajili ya kumbashiria mtume wetu mtukufu, khitaban li sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, ni tamko au kule kumsemesha bwana wetu Musa alayhi salatu wassalam. Na hili liko katika Kumbukumbu la Torati kuanzia 18 mpaka 21. Kumbukumbu ya Torati 18 mpaka 21. Hapo ametaja pia, imekuja Wasawfa uqimu lahum nabiyyan mithlaka min baini ikhwatihim. Lakini kwa ile ya Kiswahili ya sasa inavyosomeka, asema nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao. Nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe. Sasa ndugu zao Mayahudi ni kina nani? Mayahudi ndugu zao ni Waarabu. Waarabu ni watoto wa Ismail na Mayahudi ni watoto wa Ishaq. Kwa hiyo anamwambia Musa, nitawaletea mimi mtume ambaye anatokana na ndugu zenu. Ndugu zenu yani Waarabu. Kwa hiyo imekuja na nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe, yani kama wewe Musa. Nami nitaweka maneno yangu katika kinywa chake, naye atasema nao yote nitakayomwamuru. Ndio haya anasema wasawfa uqimu lahum nabiyan mithlaka min baini ikhwatihim, nami na punde nitamsimamisha au nitapeleka kwa wao nabii aliye mfano wako ambaye anatokana na ndugu zao. Wa aj'alu kalami fi famihi, na nitaweka maneno yangu katika kinywa chake. Wayukallimuhum bikulli shay'in amuruhu bihi, na atawasemesha wao kwa kila jambo nitakalomwamrisha yeye kwalo. Waman lam yuti kalamahu alladhi yatakallamu bihi bismi, na yule ambaye hatatii maneno yake ambayo atayazungumza maneno hayo kwa jina langu, fa ana alladhi antaqimu minhu, basi mimi ndiye nitakayemwadhibu. Kule kwenye Biblia imekuja mimi nitamtaka ajibu, fa antaqimu minhu, lakini mimi ndiye nitakayemwadhibu. Kisha asema fa amma an-nabiyyu alladhi yajtari'u alayya bilkibriyai, ama nabii yule ambaye atafanya ujasiri juu yangu wa kibri, wayatakallamu bismi, na akazungumza kwa jina langu, bima lam amuru bihi, kwa lile ambalo mimi sikumwamrisha, ni nabii wa uongo, au bismi alihatin ukhra, au kwa jina la waungu wengine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, falyuqtal, basi huyo na auawe. Kule katika Biblia kawaida imeandikwa basi na afe, lakini falyuqtal, na auawe. Wa idha ahbabta an tumayyiza baina an-nabiy as-sadiq wal-kadhib, na ukitaka kupambanua baina ya nabii wa kweli na nabii wa uongo, fahadhihi alamatuk, basi ni hizi alama zako. Anna ma qalahu an-nabiy bismi rabbi, kwamba lile atakalolisema nabii kwa jina la Bwana la Allah, walam yahduth, alafu halikutokea, fahuwa kadhib, basi huyo ni mrongo. Akisema kutakuja hili na hili na hili, kama hama nabii wengine wanaobashiri wakaitwa manabii, wakawatabiri mpaka maraisi kina TB Joshua kwamba fulani atakuwa rais, alafu bila haya yule fulani alisema atakuwa rais hakuwa, alafu akaja hivyo hivyo wakati kachaguliwa mwingine. Sasa wewe ulisema, wewe umezungumza kwa maono kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa asema yoyote atakayekuwa atakayetabiri hivyo alafu jambo halikuwa, huyo ni nabii wa uongo, si mkweli, si mkweli. فهذه علامتك أن ما قاله النبي باسم الرب ولم يحدث فهو كاذب يريد تعظيم نفسه، أنا تاكا كيعظميش نفسي yake، ولذلك لا تخشاه، na kwa sababu hiyo basi wewe usimuogope, usimuogope mtu huyu ni mrongo. Haya, wayaqulu liyahud, na wanasema mayahudi, inna hadhihi albisharata liyusha bin Nun, wanasema bishara hii wao watakukopesha kwamba isiwe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema utabiri huu, ubashiri huu ni wa Joshua mwana wa Nuni, khalifati Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye khalifa wa Musa alayhi salatu wassalam. Ma annahum, pamoja na kwamba wao kanu yantadhiruna fi muddati almasihi nabiyan, walikuwa wakingojea katika muda wa Masihi Isa nabii. Yani habari za Joshua mwana wa Nuni ilishapita na kadha, ashakuja Isa ibn Maryam ameondoka. Sasa wamekaa wanasubiri nabii kwa ubashiri huu uliotajwa, lakini tu kwa ajili ya kutaka kulikopesha ili jambo, wasema haya maneno yalikuwa yanamtabiri Joshua bin Nun au Joshua mwana wa Nuni.
Asema ma annahum kanu yantadhiruna fi muddati almasihi nabiyan akhar ghaira almasih, pamoja na kwamba wao walikuwa wanamngojea katika muda wa Masihi nabii mwingine asiyekuwa Masihi Isa. Fa innahum arsalu li Yuhanna al-Ma'amadan, kwa sababu wao walipeleka ujumbe kwa Yohana Mbatizaji. Al-Ma'amadani Mbatizaji. Arsalu li Yuhanna al-Ma'amadan, walipeleka ujumbe kwa Yohana Mbatizaji. Yahya, walimtuma Yahya, yasalunahu an nafsihi, wanamuulizia kuhusu yeye mwenyewe. Faqalu lahu anta Ilya, wakamwambia wewe ndiye Jehova. Faqala la, faqala la. Faqalu anta almasih, wakamwambia wewe ndiye Masihi. Faqala la. Faqala anta an-nabiy, wakamuuliza tena wewe ni nabii. Qala la. Faqala la, akasema hapana. Faqalu ma baluka idhan tuammid, wakamuuliza basi ni lipi jambo lako na hali ya kuwa wewe unabatiza, unatoa ubatizo wewe, vipi unabatiza watu wewe? Ma baluka, ni ipi hali yako? Idhan tuammid, kawa wewe unabatiza. Idha lam takun Ilya wala almasih wala nabii, ikiwa wewe siye Ilya wala siyo Kristo Yesu Isa wala si huyo nabii, si huyo nabii huyo Muhammad, wala nabii wala si nabii yule. Haya yametajwa katika Injili ya Yohana 1:24 mpaka 25. Fahadhihi tadullu ala anna at-taurata tubashiru bi Ilya wal Masih wa nabiyyin. Kwa hiyo hii inafahamisha ya kwamba Taurati inambashiri Ilya, inambashiri Masih na nabii, nabii wa nabii lam yati, na mtume ambaye hajakuja hata zamani al-Masih, mpaka katika zama za Masihi. Thumma inna at-taurata taqulu fi sifati an-nabii, kisha hakika Taurat inasema kuhusu wasifu wa nabii huyo, innahu mithlu Musa, kwamba huyo ni mfano wa Musa, kwa sababu Taurati hasa inamwambia tutawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe, kama wewe, mithluk. Waqad nassat fi akhir sifri at-tathniya, na imeelezea wazi katika sifri ya tathniya, katika at-takwini ni mwanzo, tathniya ni nini? Imenitoka kidogo, ina majina yake haya. Ala annahu lam yaqum fi bani israila nabiyyun mithla Musa, kwamba mambo yalivyo hakupatikana, hakusimama katika Bani Israil nabii yoyote aliye mfano wa Musa, hakuna. وورد هذه البشارة أن النبي الذي يفتري على الله يقتل, na imekuja bishara hii katika bishara hii kwamba nabii ambaye atamzulia Allah atauawa. Akaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam walam yuqtal. ويشبه ذلك في القرآن قوله تعالى, na linafanana hilo katika Qur'ani kauli yake Taala fi surati al-Haqqa, katika suratu al-Haqqa, walau taqawwala alaina, na lau alituzulia uongo juu yetu, baadhi al-aqawili, baadhi ya maneno, lau alizua juu yetu baadhi ya maneno, la akhadhna minhu bilyamin, basi tungemkamata yeye kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata yeye mshipa wa moyo. Alwatini yule mfupa, mshipa wa moyo tungeukata sisi. Haya, kisha anasema wanabiyuna sallallahu alayhi wasallama makatha baina a'daihi al-alidda, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikaa baina ya maadui zake wakubwa, min mushrikin, ambao ni washirikina, wa yahuda na mayahudi, 23 sana, miaka 23, yad'uuhum fiha ila Allah, anawalingania wao katika miaka hiyo kwa Allah. Wa ma'a dhalika asamahu Allah minhum, na pamoja na hivyo alimchunga yeye Allah dhidi yao, Allah alimlinda dhidi yao. Wa anzala alayhi tatminan li khatirihi, na akateremsha juu yake kwa ajili ya kuutuliza moyo wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakuhifadhi wewe dhidi ya watu, atakulinda. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu Wallahu ya'simuka minan nas wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Kwa wallahu ya'simuka minan nas. Akana ya'jizu Allahu wa huwa alqadiru ala kulli shay'in, je, alikuwa anashindwa Allah na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuweza juu ya kila kitu? Ayuaqiba man, kumwadhibu yule ambaye yansibu ilayhi, ananasibisha kwake, ma lam yaqul, ambayo hakuyasema. Wa huwa alladhi qala, na yeye ndiye ambaye amesema, am yaquluna iftara ala Allahi kadhiba, bali wanasema amemzulia Allah uongo. Fa in yasha illahu yakhtim ala qalbik, akitaka Allah atapiga muhuri juu ya moyo wako. Wayamhu Allahu albatila wa yuhiqqu alhaqqa bikalimati, na ataifuta Allah albatil wa yuhiqqu alhaqqa, na ataithibitisha haki bikalimatihi, kwa maneno yake. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo katika nyoyo, katika vifua. Waqad akhbaratna hadhihi albishara, na hakika imetuelezea bishara hii, anil alamati allati, kuhusu alama ambayo naarifu biha sidqa an-nabii min kadhibihi, tutajua kwa alama hiyo ukweli wa mtume na uongo wake, kwamba huyu ni nabii wa kweli au nabii wa uongo. Wa hiya al-ikhbaru bima sayati, nayo ni kutolea habari yale yatakayokuja. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ashiyaa, na hali ya kuwa ametoa habari mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo mengi, an ashiyaa kathiratin, kuhusu mambo mengi. Fahadathat kama akhbara anha, yakatokea kama alivyoelezea sallallahu alaihi wasallam. Wa minha ma la yanfa'u ma'ahu alhadath, na kuna katika hayo yale ambayo haisaidii kitu pamoja na yeye, dhana dhana, kudhania dhania, alhadath watakhminu, na kukisia. Yani kuna mambo ambayo huwezi kutumia dhana dhana zako tu au kukisia kisia. Kalikhbari, kama vile kutoa habari, bi anna ruma sayaghlibuna ba'da qahrihim alfursa, kwamba Warumi watashinda baada ya kuwashinda kwao Wafursi, kwamba Warumi baada ya kuwa wameshindwa na Wafursi, na wao itafika wakati watashinda. Bi anna ruma sayaghlibun, kwamba Warumi watashinda baada an qaharahum alfursu qahran shadida, baada ya kushindwa kwao na Wafursi kuwashinda kukubwa. Hatta kadu yahtalluna alqustantiniya, mpaka walikurubia kuitawala alqustantiniya, asimata mulkihim, ambayo ndiyo mji mkuu wa ufalme wao huko Uturuki. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akasema alif lam mim ghulibat ar-rum, alif lam mim, wameshindwa Warumi, fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minun binasri llahi yansuru man yasha'u wa huwa al-'azizul ar-rahim. Nikuja katika sura Rum kwamba Warumi nao watashinda. Wakishinda Warumi, Waislamu waumini watafurahi, kwa sababu waliposhinda Wafursi washirikina wa Maka walifurahi, kwa sababu wale Wafursi Waajemi wa Kiirani wale ni washirikina wakiabudu moto, wanaabudu mizimu. Sasa wenye kuabudu mizimu wenzao watu wa Maka wakawa wanafurahi walipowashinda Warumi. Warumi ni wao ni ahlul kitab, wana kitabu kutoka mbinguni, Taurat, wana Injili. Kwa hiyo Waislamu wao watafurahika kwa sababu hawa ni watu wa kitabu wenzao, watafurahika kwa hilo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawapa bishara kwamba wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minun binasri llahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizur rahim. Sasa anasema fal-ikhbaru idhan bi anna ar-ruma sayarudduna ma fuqida minhum, kutoa habari ya kwamba Warumi watayarudisha yale yaliyokosekana kwao baada bid'i sinin, baada ya sehemu katika miaka, la yakunu illa min indillah, hilo haliwi illa kutoka kwa Allah. Habari kama hizi huwezi kuzileta kwa makisio tu au kwa utabiri kama wakina TB Joshua.
Au habari za waganga waganga tu hivi makuhani. La, ni habari itakiwa ziletwe kiuhakika min indillah. La yakunu illa min indillah, haziwi illa kutoka mbele za Allah. Walidhalika istaghrabahu jiddan baadhi almushrikin, na kwa sababu hiyo basi waliona geni jambo hilo mno baadhi ya washirikini min Quraish, katika wa Quraish. Warahana ala dhalika Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na akawekea na rehani kwa hilo Abu Bakr as-Siddiq, akaweka rehani, mimi natoa naweka rehani kitu fulani, Warumi watashinda, Wafursi watashindwa, akaweka rehani na washirikina. Waqad haqqaqa Allahu al-khabar, na kwa hakika ameithibitisha Allah habari. Fastahaqa as-Siddiq ar-rahn, akastahiki Abu Bakr as-Siddiq rahani. Wa hadha qalilun min kathirin sayatika tafsiluhu insha Allah ta'ala, na haya ni machache katika mengi, utakuja upambanuzi wake insha Allah ta'ala. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipokuwa akisomesha kitabu hiki kwenye taaliki yake asema, lianna Quraishan istabadu an yantasira ar-Rum ala al-Furs, kwa sababu Makuraish waliona mbali kushinda Warumi kuwashinda Wafursi. Walakin almu'minin billahi wal yawmil akhir, walakin almu'minina billahi wal yawmil akhir, lakini wenye kumwamini Allah na wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, aiqanu hadha, waliliyaqini hili. Farahanahum Abu Bakr radhiyallahu anhum faghalabahum, akawekea rehani wao Abu Bakr radhiyallahu anhu akawashinda. Akhadha Shaykh al-Islam min hadha, akachukua fatwa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwenye hili, annahu tajuzu al-murahanatu fi masail al-ilm, kwamba kuna juzu kuwekeana rehani katika masala ya kiilmu, lianna hadhihi laysat min ath-thalathati allati yajuzu fiha ar-rihan, kwa sababu hili si katika yale mambo matatu ambayo yanajuzu kuwekeana rehani, lakinaha mas'alatu ilmin wama qalahu Shaykh al-Islam huwa al-haq, lakini masala ya kiilmu na yale aliyosema Shaykh al-Islam ndiyo haki. Lianna al-ilma naw'un min al-jihad fi sabilillah, kwa sababu ilmu ni sehemu, ni aina katika jihad fi sabilillah. Walakin idha kana qasdu al-insani mujarrad al-mughalaba, lakini yatakapokuwa makusudiwa ya mtu ni mujarrad, ni utakasifu wa kushindana, fahal yajuzu lahu dhalik, je inajuzu kwake yeye hilo la kuwekeana rehani? Mahallu nadhar, hapo ni mahali pa mtazamo. Ama idha kana maksuduhu idhhar alhaq, ama yakiwa makusudiwa yake ni kudhihirisha haki, hatta yabdhula kullu wahidin minhuma juhda, ili atoe kila mmoja katika wao juhudi yake, libayani alhaqi, kwa ajili ya kubainisha haki. Fahadha la shakka fi jawazihi, hili halina shaka juu ya kujuzu kwake. Ama idha qasada mujarrada almughalaba, ama atakapokusudia mujarrad wa kushindana, fafiha nadharu, kuna ndani yake nadhar, pana mtazamo ndani yake. In nadharna lilmaslahati min dhuhuri alhaqi biqat'i an-nadhari an niyyati ar-rajul, tukitazama kwenye maslahi ya kudhihiri haki pamoja na kukata mtazamo nia ya mtu, kunna yajuz, tunasema itajuzu. Wa in nadharna ila wa'idi min talabi alilm, na tukitazama katika upande wa wa'id, makemeo ya kutafuta ilmu, liyumaria bihi sufaha, ili abishane na wapumbavu, au liyujadila bihi alulama, au ajadiliane na maulama, fa alayhi alwa'id, basi juu yake kuna wa'id. Qulna la yajuz, kumwambia yajuzu, lakini alladhi yadhharu li wallahu a'lam, lakini lile ambalo linanidhihirikia mimi na Allah ndiye mjuzi zaidi, an namna'a min almurahana biqasdi alghalabati faqat, ni kuzuia kuwekeana rehani kwa makusudio ya kutaka ushindi tu. Lianna hadha la yasduqu alayhi annahu jahada litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, kwa sababu hili halisadiki juu yake, halisilihi juu yake kuwa amepigana jihadi ili liwe juu neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mambo hayo ya kubeti na nini yote ni katika kamari, ni mambo ya haramu, na watu hawatakiwi kujiingiza katika vitu kama hivyo, kwa sababu ni haram, mtu anakula haramu. Warawa al-Qadhi Iyadh fi ash-Shifa, na amepokea al-Qadhi Iyadh katika kitabu chake ash-Shifa, anna Ata ibn Yasar sala Abdullah ibn Amr ibn al-As an sifati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Ata ibn Yasar alimuuliza Abdullah ibn Amr ibn al-As Kuhusu wasifu au sifa za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala ajal, akasema hivyo ndivyo, wallahi innahu lamawsufun fi at-taurat, na hapa kwa Allah hakika yeye Muhammad, yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusifiwa katika Taurat, bibaadhi sifatihi fil Qur'an, kwa baadhi ya sifa zake zilizomo katika Qur'ani. Ya ayuha nabiyyu, alipoambiwa ewe nabii, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutuma wewe hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za bishara, wa nadhiran, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kukhofisha. Kadhalika wa hirzan lilummiyin, na ni hifadhi kwa wasiokuwa wasiojua kusoma. Anta abdi wa rasuli, nikuja hivyo, wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Samaituka almutawakkil, nimekuita wewe ni mutawakkil, mwenye kutawakali kwa Allah. Laisa bifadhin, si mwenye tabia mbaya, wala ghalidhin, wala si msusuwavu wa moyo, wala sakhabin fil aswaq, wala si mwenye kupiga makelele kwenye masoko. Tabia yako ni nzuri na wala si msusuwavu wa moyo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, lau ungelikuwa wewe na tabia mbaya, msusuwavu wa moyo, basi ungekukimbia, ungechangukana walioko pembezoni mwako. Wala yadfa'u sayyi'ata bis-sayyi'a, wala haondoshi uovu kwa uovu, walakin ya'fu wa yaghfir, lakini anasamehe. Wala yaqbidahu Allah, na hata muua yeye Allah, hatta yuqima bihi almillata alauja, mpaka asimamishe kwa nabii huyo milla iliyokwenda kombo. Bi an yaqulu, kwa maana waseme la ilaha illa Allah, wayaftah bihi a'yunan umya, na atafungua kwa sababu yake macho yaliyopofuka, wa adhanan summa, na masikio yaliyoziba, wa quluban ghulfa, na nyoyo zilizofumba. Waruya mithluhu an Abdullah ibn Salam wa huwa radiyallahu anhu, huwa alladhi kana rais al-yahud, na imepokewa mfano wake kutoka kwa Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, na yeye wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kana rais al-yahud, alikuwa ni kiongozi wa Mayahudi. Falam tu'mihi riyasa, haukumpofua yeye uongozi. Falam tu'mihi riyasatu, haukumpofua yeye uongozi, hata yatruka ad-din alqawima, ili aiache dini iliyonyooka. Alikuwa ni kiongozi kwa Mayahudi, lakini ilipokuja haki akaikubali, hakuangalia mambo ya uongozi wake kwamba nitakosa uongozi. Wakadhalika Ka'b al-Ahbar, na vivyo hivyo Ka'b al-Ahbar. Wa fi baadhi turuq al-hadith, na katika baadhi ya njia za hadithi imekuja wala sakhabin fil aswaq, wala si mwenye kupiga makelele sokoni, wala qawwal lilkhanai, wala si mwenye kusema maneno ya hovyo. Usaddiduhu likulli jamilin, ninamfanya sawa kwa kile iliyokuwa zuri. Wa ahabu lahu kulla khulqin karimin, na nitampa yeye kila tabia tukufu. Wala sakhabin fil aswaq, wala si mwenye kupiga makelele sokoni. Wala qawalin lilkhanai, na wala si mwenye kusema maneno ya ovyo. Usaddiduhu, nitamfanya sawa yeye, likulli jamili, kwa kila jambo zuri. Wa ahabu lahu kulla khulqin karim, na nitampa yeye kila tabia tukufu. Waj'alu sakinata libasahu, na nitaufanya upole ndiyo vazi lake. Walbirra shi'arahu, na wema ndiyo alama yake. Wattaqwa dhamirahu, na uchamungu ndiyo dhamiri yake. Walhikmata maqulahu, na hikma ndiyo maneno yake. Wasidqa walwafaa tabi'atahu, na ukweli, walwafaa, na kutekeleza ahadi, tabi'atahu ndiyo tabia yake. Walafwa walma'rufa khuluquhu, na kusamehe, kupuuza, kwa sababu ikija yafu wa yaghfir, alafu ina maana kupuuza, alghufran maana kusamehe, lakini pia na wakati mwingine walafu ina maana kupuuza, walma'rufu na kutenda wema, khuluquhu ndiyo tabia yake. Waladla, na uadilifu, siratahu ndiyo mwenendo wake. Walhaqa shari'atahu, na haki ndiyo sheria yake. Walhuda imamahu, na uongofu ndiyo kiongozi wake. Walislama millatahu, na uislamu ndiyo mila yake. Wa Ahmad ismahu, na jina lake ni Ahmad, kama ilivyokuja wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Tunasema wa Ahmad ismuhu uhdi bihi ba'da ad-dhalala, nitaongoza kwa sababu ya kupitia yeye baada ya upotevu. Wa uallimu bihi, na nitafundisha kwa sababu yake yeye baada aljahala, nitamfundisha kwa sababu yake yeye baada ya ujinga. Wa arfa'u bihi ba'da alkhamala, na nitamnyanyua yeye baada ya unyonge. Alkhamala kwa maana ya unyonge. Wa asma wa usammi bihi ba'da an-nakira, na nitamtaja yeye baada ya kutojulikana. Wa ukthir bihi ba'da alqilla, na nitamkithirishia yeye baada ya uchache. Wa ughni bihi ba'da alaila, na nitamtajirisha yeye baada ya ufakiri. Wa ajma'u bihi ba'da alfurqa, na nitakusanya kwa ajili yake baada ya kutengana. Wa ualifu bihi baina qulubi mukhtalifa, na nitaunganisha kwa sababu yake yeye nyoyo kati ya nyoyo zenye kukhtalifiana. Wa ahwa'in mutashattita, na mapenzi yenye kutawanyika. Wa umamin mutafarriqa, na umma zenye kutofautiana. Wa aj'alu ummatahu, na nitaufanya umma wake khaira ummatin ukhrijat linnas, ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu. Haya ametaja Al-Qadhi Iyadh katika Ash-Shifa bitarif huquq al-Mustafa. وقد أخبر عليه الصلاة والسلام عن صفته في التوراة, na ameelezea yeye Mtume صلى الله عليه wasallam kuhusu wasifu wake katika Taurat. Faqala, akasema, wa huwa as-sadiq al-amin, na hali ya kuwa yeye ni mkweli mwaminifu. Abdi Ahmad al-Mukhtar mauliduhu Makkah, mja wangu Ahmad mwenye kuchaguliwa mazazi yake ni Makka. Wa mahajiruhu al-Madina, na mahali pake pa kuhamia ni Madina. Au qala Taiba, au alisema Taiba. Wa ummatuhu alhammadun Allah ala kulli hal, na umma wake ni wenye kumsifu mno Allah kwa hali zote. Ala kulli hal, kwa hali zote. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo hizi ni katika zile alminan au almakrumatu alilahiyya alizokirimiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qabla an-nubuwa. Nasalu Allah ta'ala بمنه وكرمه أن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ به أن نغتال تحت أقدامنا، وينفعنا بما علمنا، إنه جواد كريم. طيب.